Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika Zilizojiri, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, ndugu yangu Abdul Mkenge, vazi lake tu linaakisi kwamba leo ni siku gani? Ni siku ya ibada, siku takatifu Mkenge.
Kabisa kabisa. Ijumaa kwetu Waislamu ni siku ambayo tunapaswa kumwabudu siku nyingine, kumwabudu Mungu siku nyingine, lakini leo ni siku special kama ambavyo kwenu siku ya Jumapili.
Yeah. Siku ya Jumapili.
Kwa hiyo sisi leo ni kwenda kuswali kwanza kuwahi mawaidha msikitini, kuswali, ukimaliza kuswali watafuta sehemu unapiga mandi, kama sio mandi biriani, kama sio biriani pilau.
Na ni kweli. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ili swala yako iweze kuwa nzuri kwa sisi watu wa mtaani, si official, kwa sisi watu wa mtaani tukiwa upate vitu vitatu, kama sio mandi biriani, kama sio biriani pilau.
Basa. Saa ngapi unaenda kwenye ibada?
Mapema tu sasa, kwa sababu lazima niwahi mawaidha, msikie shehe hutuba labda anasemaje, lakini kama unataka kuswali afu enda kupambana na ugali dagaa shehe, sawa ndio umekula, sawa umekula, lakini na kamkakasi kidogo.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa. Basi ndio hivyo, tunafungua hivyo na ndugu yangu Abdul Mkenge amekuwa amejaribu kugusia gusia. Sisi tunajua watu wa imani lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu, na ndio jambo muhimu zaidi kuliko jambo lingine lolote. Kwenye Zilizojiri Mkenge ni jana hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan jana amezungumza na sisi wapenda soka wote kwa ujumla. Amesema Yanga Afrika katika mchezo wake wa fainali, mchezo wa marejeano dhidi ya USM Alger, atatoa ndege ya go to return kwenda na kurudi kwa wachezaji pamoja na mashabiki. Sisi wadau wa michezo wapenda soka, kauli yake ya mheshimiwa tunaipokeaje?
Ni kauli nzuri, ni maneno mazuri yanayokwenda kupunguza mzigo wa gharama kwa klabu, kwa sababu tunajua David, issue ya safari hawatoi pesa, hawatoi kafu wala hawatoi FIFA wala hawatoi TFF wala hawatoi timu ya kwenda kucheza nayo. Ni nyinyi timu ambayo mnapaswa kusafiri. Kwa nadhani sasa hivi kitu pekee ambacho Yanga wanakipigia hesabu ni gharama ya malazi na chakula watakapokuwa Algeria.
Sawa sawa.
Lakini issue ya usafiri wa go and return, serikali imesha cover. Kwa hiyo kwa kauli ya mama, kuna mahala inamfanya mchezaji ama timu kiujumla kuwa tunapaswa kuna kitu kifanya, kwa sababu si vizuri kusema, lakini kuna kitu kinapowekwa kwako unapaswa kupushi kama kuleta return, unajua.
Sawa sawa.
Lakini ikienda, of course mpira una matukio matatu, una win, lose and draw. Ikitokea labda mmepoteza, sawa, ni matokeo ya mpira, lakini kwangu mimi sitamani itokee. Yaani kama mama ameweza kutoa usafiri wa go and return kwa mashabiki na wachezaji, ina maana ni kitu kizuri.
Wachezaji.
Kitu kizuri kinachopaswa kuja mbele yake tena hapo ni Yanga. Mwisho wa siku tumuone Bakari Nondo ananyanyua ndoo anaitikisa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi natamani ambacho wamekianza wenyewe Yanga, Watanzania kiujumla, mpaka mama anatokeza, kiende kifikie mwisho kikiwa katika hali nzuri. Na kinafikiaje mwisho katika hali nzuri? Ni kwenda kubeba hilo kombe.
Lakini Mkenge, unakumbuka tumekuwa tukipiga kelele sana tukilia na serikali yetu iguse sana katika swala la soka. Mheshimiwa ameamua kuingia ndani kabisa deep. Unaona ameanza mwanzo mpaka hivi sasa tuko naye, anaendelea kusupport na unaona na ndio imeleta motisha kubwa.
Yeah.
Watu wengi wanaweza wasielewe hii kuingia fainali kwa Yanga Afrika imechagizwa na nini, lakini mheshimiwa mwenyewe ameivalia njuga hili jambo. Nafikiri pia hii inaweza ikawa sababu kubwa. Tumwagie maua mheshimiwa kwenye hili.
Of course president amefanya kitu kizuri. Uko nyuma tukiweka David. Uko nyuma labda angalau aliyekuwa na karibia karibia ama alianzisha utaratibu alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio.
Angalau alikuwa alianzisha mwendo. Hapa kati akaja Magufuli, naye kuna vitu alivifanya kama unakumbuka, wakati Stars wamesafiri wameenda Misri kwenye mataifa Afrika, Alitoa kiasi cha shilingi milioni 500, kitu kama hiko, milioni 500, milioni 500, milioni 50.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna kiasi cha pesa alitoa.
Sawa sawa.
Na ile ndo akatoa kauli yake ile ambayo iliwachekesha ndio wachezaji kwamba mkifanya vibaya mtazitapika. Kama unakumbuka kitu cha namna hiyo. Lakini Mama Samia ama mama naye anapita mule mule ambapo Jakaya alianzisha mwendo, Magufuli akachonga barabara, yeye anaendelea kumove. Kwa hiyo ni kitu kizuri na inaonyesha kwa sasa hivi tayari kuna bondi baina ya serikali kuu dhidi ya wachezaji ama timu kiujumla, kwa sababu uko nyuma ni kama timu za mpira ni kama zilitengwa, ni kama mtoto wa kambo hivi, unajua, ambaye labda kwa sababu unaenda kuwakilisha nchi utapewa tu bendera, nyinyi wakilishi wa nchi, lakini hakuna kiasi mnachopata, labda hakuna mtaenda na mkuu wa msafara ambaye anatokea TFF, umeelewa? Lakini hampati mtu ambaye anatokea serikalini kabisa. Lakini tazama leo hii mechi ya mwisho juzi tumeona pale Yanga wanacheza, naibu waziri alikuwepo kiwanjani, kulikuwa kuna mkuu wa msafara, kwa sababu kila mechi ya nje inavyocheza klabu zetu lazima ziwepo na mkuu wa msafara anatokea kwenye TF, kwenye federation yetu, mechi yote ya nje ndio unayoiona.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Lakini achana mkuu wa msafara kutoka federation, lakini pia tukiwa na mtu mwingine kama mwana FA, mtu ambaye kwenye serikali ya mama. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani sasa hivi kuna bondi iko baina ya serikali kuu na vilabu, na ile inafanya kwamba hatuko tena peke yetu, kwamba tuko sisi timu, wako waandishi wa habari, lakini kuna serikali ambayo nayo imekuja pale inatazama, sio labda inaangalia kwenye TV ama labda inapiga simu matokeo vipi, lakini na wenyewe wapo hapo wanatazama.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kumsikia president anatokeza na kusema watatoa milioni 20 kwa kila bao kwenye mchezo wa fainali, lakini pia watatoa usafiri wa go and return. Kwangu mimi sishtuki kwa sababu jitihada zilishaanza huko nyuma.
Kuonekana.
Yeah.
Na tulizungumza juzi na wazee pale klabuni, wazee wa Yanga Afrika, wao kama wazee wapenda soka wamesema, Motisha wamesema wako tayari mama aongezewe muda zaidi hata miaka 10 zaidi, kwa sababu ameendelea kuwajali namna ambavyo wao wanafurahishwa michezoni na mama.
Wakina Mzee Motisha. Of course hiyo ni mitazamo yao, ni mitazamo yao ambayo uzuri wa nchi yetu kila mmoja ana uhuru wake wa kujielezea.
Ni kweli.
Jambo kubwa hutaki kumvunjia mtu heshima ama kumtukana. Of course mimi naheshimu mawazo ya Mzee Motisha, siwezi kumkatalia, unajua.
Ndio.
Namsikiliza na nachanganua kama inafaa ama ni vipi, sawa, lakini ni mawazo yake binafsi na hatupaswi kumpinga.
Sawa, kwa kumalizia, Yanga Afrika leo kikosi chao kimewasili salama kutokea nchini South Africa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, na taarifa zilizokuwepo inaunganisha ndege moja kwa moja mpaka Dodoma kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars. Kenge, ratiba ambavyo Yanga ilivyo kwao inaweza ikawabana kweli katika mchezo huo dhidi ya Singida.
Wana ratiba ngumu, lakini yani FIFA ama CAF mpaka mwezi Mei, hii ni Mei kuendea Juni, mpaka kufikia Juni mashindano yote yanapaswa kumalizika. Na ndio maana ukaona Yanga amecheza mechi ya pili ya nusu finali juzi tarehe 19, tarehe 17.
Sawa sawa.
Amerudi leo alfajiri tarehe 19. Tarehe 28 anaenda kwenye mchezo wa kwanza wa fainali ambayo itafanyika hapa kwa Mkapa tarehe 28.
Sawa sawa. Ndio.
Tarehe 3 Juni atakuwa katika mchezo wa pili wa fainali ya pili. Tunaweza kuona CAF wanataka mpaka kufikia kwenye tarehe 15, imezidi sana 20, mashindano yote ambayo yako chini yao yawe yamemalizika, ili kutoa nafasi kwa wachezaji waende wakapumzike, kujiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo kwangu mimi, kama ingekuwa iko ndani ya uwezo wa TFF ama bodi ya ligi, tungesema labda Yanga mchezo huu waupeleke mbele, mchezo ambao dhidi ya Singida, lakini time haiko, kwa sababu kama wasipocheza leo watakuja kucheza lini tena?
Sawa sawa. Sawa sawa, time inakuwa hakuna.
Kwa hiyo kwangu mimi uzuri na rotation ambao wanafanya kocha wao Nabi, anapaswa kuendelea kufanya hizo rotation Kwamba unamprotect mchezaji wako muhimu kwa kumfanyia rotation, lakini pia timu inaendelea kupata matokeo. Kitu ambacho watu wengi hawakitaki. Labda unafanya rotation alafu unakosa matokeo. Unajua.
Ndio.
Lakini Yanga wameshatuonyesha, kwa sababu Yanga mimi naamini ndio timu pekee katika ligi yetu msimu huu wana wachezaji 20 ambao wako tayari kucheza kikosi cha kwanza. Wachezaji 20. Sio wachezaji 11, 15, wachezaji 20. Kwa hiyo kwangu mimi ratiba iko mbele, watu wanapaswa kuingia uwanjani kwenda kucheza.
Sawa sawa. Lolote nimeona taarifa Robertinho ametaka kuwaita baadhi ya mastaa wake ambao walikuwa wamepewa mapumziko kwa ajili ya kumalizia michezo miwili iliyobaki ya ligi kuu. Ina muhimu wote hii King? Ama
Umuhimu upo. Unaambiwa unapopoteza taji ama mataji unapaswa kumalizia mechi. Yaani what if team kama labda Ruvu Shooting walioshuka daraja wasicheze mechi zao mbili za mwisho? Kwa sababu Simba nyinyi mmepoteza tu kikombe, mjapata kikombe. Ruvu Shooting, kwa sababu Ruvu Shooting unajua msimu ujao hatunao.
Wameshuka. Wameshuka.
Kwa hiyo kama hatunao waeke miguu juu, sisi hatuwezi kucheza kwa sababu tumeshashuka daraja, hapana. Kwa hiyo kama mwalimu namuelewa na Simba na mashindano ya Super Cup.
Ndio.
Unajua yanaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo katika kipindi hiki lazima kwa sababu huwezi kushinda kitu, unatoa labda nafasi kwa wachezaji ambao labda hawakuwa wanapata nafasi kucheza mara kwa mara. Unapotoa nafasi ndivyo na wale ambao labda wanacheza mara kwa mara nao pia wanapaswa kuwepo. Yaani sio kama labda ndio sisi tumekosa ubingwa basi Baleke ama Chama ukae kwenu. Hapana. Kama tulivyoanza pamoja, tunapaswa kumaliza pamoja.
Ndivyo pamoja. Akimaliza hivyo Abdul Mkenge, mkunga huyo, Ngumijiwe anasema kwamba kama tulianza pamoja tunapaswa kumaliza pamoja. Na kumbuka hii ni kwenye zilizojiri. Wadhamini wetu ni GSM ambao wanahusika. Mkenge aelezee wadhamini hapo.
GSM unahusika na masuala mavazi ya namna mbalimbali ya rika zote, na wengine ni Bwana Zahoro Masimu ama Zahoro Matelefoni.
Sawa sawa.
Ya ukienda pale kuna kila simu unayoitaka, inategemea na kiasi chako.
Sawa sawa.
Viswaswadu, smartphone, iOS, kila kitu.
Asante, jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe. Tunamaliza hivyo kwenye zilizojiri. Wakati mwingine na wasaa mwingine. Asante.